Naitwa Karimu Ali, natokea soko la matunda stendi ya zamani Nachingwea. Barabara yetu chafu, mazingira hapa sokoni machafu, na hiki ni kifuku. Serikali tunaiomba itengenezee.
Jina naitwa Ali Saidi Abdalla kutokea wilayani Nachingwea. Tunaiomba serikali mtu sapoti barabara itengenezwe, na barabara mbovu sana. Hii barabara ni barabara ya kwenda stendi. Kwa hiyo nao tunaiomba serikali hii barabara itengenezwe. Tafadhali tunawaombeni. Sisi hapa ni tunapata shida sana tunapofanya biashara kwenye meza zetu, tunarushiwa mawe, matope. Kwa hiyo tunaomba serikali tutengenezee barabara ili biashara zetu ziweze kuenda. Tunaombeni sana serikali. Kwa chonde tunawaombeni mje kutengenezea barabara. Barabara yetu kama mnavyoiona, barabara ni mbovu hii, na maji matope matope. Kwa hiyo tunashindwa kufanya biashara kwa uhuru. Tunaomba sana serikali yetu ili tufanye biashara kwa uhuru na sisi. Hii barabara toka imekuwa mbovu ina kama huu mwaka wa pili, maana imetengenezwa miaka 2 nyuma. Kama mimi mfanya biashara inaniathiri kwa sababu kwamba sisi tunafanya biashara, tunaweka biashara zetu zinatakiwa watu waone, wateja. Kwa hiyo ikiwa wanapita kwa mfano gari linapita linachapia huko nani matope matope, kwa hiyo kwa wateja haina haiwapendezi.
Umeniuliza swali kwamba kuna ishu ya maji kwenye barabara ya kuingia madimbwi ya maji kwenye barabara ya kuingia stendi ya zamani, na hilo swala kweli limesharipotiwa ofisini kwangu na wasaidizi wangu ambao wanafanya kazi pale na linafanyiwa kazi. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tutaweza kuweka vifusi na kuvishindilia pale na kuyaondoa yale maji kutoka kwenye lile eneo ili watu na magari waweze kupita kwa urahisi. Lakini vile tuna mradi wa stendi mpya ambako vile vile tumeanza ujenzi pale, tunaboresha miundombinu ya pale kwa kujenga maeneo ya maegesho kwa kiwango cha zege na vile vile tutaweka taa na huduma mbalimbali kwa ajili ya stendi yetu mpya. Kwa hiyo tunaamini kutokana na kufunguliwa kwa Nachingwea, mahitaji ya usafiri yatakuwa ni makubwa na magari mengi ya abiria yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo tuna haja ya kuwa na central stand, stendi kuu ya wilaya yetu. Kwa hiyo tumeanza vile vile kuboresha stendi yetu mpya kwa kuanza ujenzi wa baadhi ya miundombinu kwa awamu. Awamu hii tunaanza kujenga eneo la maegesho kuelekea zege na taa za usiku za kuongeza mwanga lile eneo, kuboresha usalama. Lakini vile vile tutakwenda kwenye awamu ya pili na awamu zingine za kuendelea kuhakikisha stendi yetu inakuwa mpya na ya kisasa iweze kutumika muda wote masaa 24.